Upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili.
Hayo ni habari njema kweli kweli,
Habari hii inaendelea kwa urefu gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa pili.
habari njema mno hii kabisa kabisa, njema sana.
Hii ya upandikizaji wa mimba. Unajua ndugu zangu,
Yaani hii itasaidia pia kuwapunguzia dada zetu masuala ya kauli za kejeli kutoka kwa mawifi, kutoka kwa yule mama mkwe ambaye anaongea kweli kweli.
ndio na marafiki wa mume wake ambao ni mashemeji zake.
Mama mko mwenye gubu yani.
Asante sana mwenye gubu. Kwa nini mimi nisema hii ni habari njema? Tafiti zinaonyesha sasa hivi pia wanaume uwezo wa kutungisha mimba umepungua.
Ukiwa wewe unajiita baba na huwajibiki kwenye matunzo, wewe sio baba moja kwa moja, unafutwa kwenye nafasi ya ubaba, unaitwa kijana wa mtaani tu.
Hebu mzee wangu, hebu irudie hiyo vizuri.
Unajua watu wengi huwa wanadhani kwamba nafasi ya ubaba ni mpaka pale ambapo wewe unatungisha tu mimba ndio una kigezo cha kuitwa baba.
Ndiyo.
Hapana, vigezo vipo vingi sana, zaidi ya 200, ikiwemo pia kusimamia malezi ipasavyo tangu mimba inapotungwa.
Aha. Ndiyo. Kwa hiyo maanake mimi kwa mfano nikimpa mimba mdada na nikamkataa, si ndio?
Yes, ndio ndio mwenzangu, mfano halisia kabisa.
Ehe. Ehe, ndugu yangu, usifanye hivyo.
Na uzuri wake amejitolea mwenyewe. Tuendelee.
Wala hakuna shida.
Namwe
Nikamkataa. Sawa sawa. Dada watu akalea mimba, akaja akajifungua mtoto, amelea baada ya miaka kadhaa, naanza kujitokeza.
ndio ndio
Bana, huyu unajua ni mwanangu, naomba tukae sasa tuzungumze.
mwanangu.
Wewe unanihitaji?
Wewe sio wewe mshikaji, yani wewe sio baba kabisa, wewe ni jamaa yake na yule mtoto.
Ni kwamba kikawaida tu, yani binadamu ambaye una uwezo mzuri wa kubeba ujauzito wako mwenyewe bila ya shida yoyote ile, huwezi kwenda kupandikizwa.
Ndio
Lakini vile vile yani kama hakuna shida yoyote ile kati ya wewe na mwenza wako, pia huwezi kuwish kwenda kupandikizwa ujauzito.
ndio
Kwa maana hiyo sasa, ukiona mtu amefikia hatua hiyo, kuna mahala hapako sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo ikawe heri, kwa sababu unajua kitendo cha kwenda kupandikizwa tu si fedha ndogo, unajua.
Kabisa, fedha nyingi sana.
Yes, kwa hiyo ikawe heri kwa kila ambaye anaona hili swala litatatua changamoto ambayo amekuwa akipitia.
Okay, ila umeipokeaje?
Ni nzuri.
Yani umeipokeaje? Nini nzuri?
Bwana wewe, vipi bwana?
Yani wewe umeipokeaje? Umeipokea yani kwa mapokeo gani? Ya bashasha?
Nimesha sasa mimi nilipokea kwa bashasha yani, au nisilipokea kwa bashasha kwa sababu gani, wakati najua kuna wanawake ambao walikuwa labda wanatamani kufanya hicho kitu, lakini sasa kutokana na gharama za kusafiri kwenda nje ya nchi ikawa ni shida.
Ndio
Huenda kuna mtu ambaye alishaanza hadi kuweka akiba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hela inapatikana ili aende akapandikizwe ujauzito, si ndio, nje ya nchi.
Okay. Ndio kabisa.
Lakini since imekuja hapa kwetu, na of course tunashukuru serikali kwa sababu mpaka sasa hivi kuna tiba ambazo au matibabu ya kibingwa yanafanyika pale wapi, Muhimbili, si ndivyo eh?
Kabisa, ndio.
Kwa maana hiyo ukiachana tu na faida nyingine hizo ambazo serikali tu au kama nchi tunazipata, lakini kwa wale wanawake ambao wana uhitaji au zile familia ambazo zina uhitaji, bila shaka ni jambo zuri.
Hakika. Asante sana.
Na nimelipokea kwa mikono miwili.
Ndicho nilichotaka kujua hata wakati ule. Habari.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.